Kapteni Alexander Isayevich Solzhenitsyn, badala ya kupigana kwa bunduki alipigana kwa kalamu. Mwandishi ni Kizito Mpangala na msimuliaji naitwa Volda bin Baijuka. Karibu. Bila shaka watu wengi sana hupenda kusoma vitabu kwa wingi mno. Katika usomaji wa vitabu basi hakikisha haukosi maarifa yake. Bwana Alexander Isayevich alimpoteza baba yake angali tumboni kwa mama. Kwa uchungu mkubwa sana, mama yake alikuwa na mizigo miwili mizito sana. Mizigo yote ilikuwa ni muhimu sana kwake. Mumewe ambaye ni baba yake Alexander aliuawa katika ajali mahususi iliyoundwa kwa makusudi kabisa, wakati Alexander hajui kama kuna watu wanaishi nje ya matumbo ya mama zao. Basi mwaka 1918 mtoto Alexander Isayevich Solzhenitsyn akazaliwa. Mama yake alimjali sana mwana huyo ili asimpoteze kama alivyompoteza baba yake. Kijana akalelewa katika misingi yenye maadili mema sana. Wakati wa vita vya pili vya dunia, Alexander alikuwa ni mtu mzima kabisa na akawa askari. Alifikia ngazi ya kuwa kapteni jeshini. Pamoja na kazi ya jeshi, hakucheza mbali na vitabu na maandiko mbalimbali ili kupata maarifa mingi zaidi. Wakati katibu mkuu mwenezi wa chama cha kikomunisti Bwana Leonid Brezhnev akiwa ameshika mpini wa jembe, basi sheria kali ilipitishwa ili kudhibiti waandishi. Waandishi waliogopwa mno na wanasiasa zama hizo, kwani waliweza kuandika habari au vitabu vyenye maarifa yanayodumu vichwani mwa wengi sana na kuwapa ari ya kuamua. Basi waandishi walipaswa kuandika yale ambayo yanazidi kuifurahisha serikali. Lakini Alexander moyoni akajisemea, hapana, hapana, naijua vyema nchi hii na nimeitumikia. Penye kasoro lazima niseme. Kikosi maalumu cha polisi kiliundwa ili kuwakamata waandishi wenye viburi. Mmoja kati waliokamatwa ni Alexander Isayevich Solzhenitsyn. Alexander akatupwa gerezani. Hivi majuzi pia tumeona mfungwa wa Tanzania aliyemaliza muda wake katika gereza la Makwai huko Mbinga. Alirudi nyumbani na fungu kubwa sana la makaratasi. Humo ameandika mawazo yake alipokuwa gerezani, na sasa anaomba msaada ili aweze kuchapisha kitabu ambacho amekiandika akiwa humo. Basi baada ya Alexander kuachwa, ikabidi atorokee Kazakhstan kwa muda, huku akiendelea kupigana kwa kalamu badala ya bunduki. Zama za Joseph Stalin, Kapteni Alexander alikamatwa tena, hasa kutokana na kitabu chake mashuhuri kabisa ambacho sasa kimepewa heshima ya juu na serikali kama alivyoamuru Rais Vladimir Putin. Ni kitabu kinachoitwa The Gulag Archipelago. Kwa mujibu wa Rais Vladimir Putin, kitabu hicho kinatunza historia ya Urusi kwa muda mrefu sana, na hivyo watu wengi wakalazimika kukitafuta ili wakisome. Miaka ya 1970, Kapteni Alexander Isayevich alishinda nishani ya tuzo ya Nobel katika fasihi, lakini kwa bahati mbaya alinyang'anywa au kuporwa tuzo hiyo na kikosi cha siri cha polisi ambao waliandaliwa kuwakamata waandishi wenye viburi wasioifurahisha serikali kupitia maandishi yao. Kapteni Alexander hakulalamika popote pale eti kwa sababu ameporwa tuzo hiyo, bali aliongeza morali ya kuandika zaidi. Kitabu cha The Gulag Archipelago ni mkusanyiko wa yale aliyoyaona akiwa gerezani, ripoti mbalimbali na makala mbalimbali kutoka kwenye magazeti mbalimbali, mwenendo wa kikatili aliyouona ukifanyika na askari gerezani aliukemea kupitia kitabu. Yaani bunduki aliweka chini na kuamua kushika kalamu na karatasi. Stalin akaamuru kuwa Kapteni Alexander akamatwe na kufunguliwa mashtaka ya uhaini.
Shida ni kuwa Kapteni Alexander alikuwa pia ni mkosoaji mkubwa wa Joseph Stalin. Basi Stalin alitumia kigezo cha uandishi wa Alexander ili kumnasa. Alexander aliandika barua kwa rafiki yake. Barua hiyo ilipewa jina la One Day in the Life of Ivan Denisovich, akielezea changamoto za gerezani alikokuwa. Humo alimkosoa sana Joseph Stalin, na hivyo Stalin alikasirika akamkamata mwaka 1945. Alexander aliingia tena gerezani tangu mwaka 1945 hadi mwaka 1953 Stalin alipofariki. Vile vile kitabu cha The Gulag kilimletea tena shida na kukamatwa kwa mara nyingine tena. Tazama, Kapteni Alexander Isayevich Solzhenitsyn. Kwake yeye utunzi ilikuwa ni njia pekee ya kufikisha ujumbe wake. Hata hivyo, zipo njia nyingine nyingi tu za kufikisha ujumbe kwa jamii, kwamba kuna hili na lile na halifai katika jamii husika. Ni kama mwandishi Zola wa Ufaransa alivyoamua kutumia kalamu yake na karatasi kueleza hali ngumu anayopata wafanyakazi viwandani, na kitabu chake kilisaidia serikali kuunda sheria iliyowalinda wafanyakazi wa viwandani na wengine wote kwa ujumla mpaka sasa. Ni nafasi kwetu Tanzania na Afrika kwa ujumla kutoa vitabu vingi tu ambavyo uarifa wake utaweza kudumu kwa muda mrefu kwa vizazi na vizazi, kama vile alivyofaulu mwandishi mashuhuri wa Uingereza ya kale Bwana William Shakespeare. Basi na sisi tunaweza pia, kama alivyofaulu mwandishi Okot Bitek kutuletea kitabu cha Song of Lawino ambacho maudhui yake yanadumu daima. Basi hata sasa tunaweza pia kukemea kitu, sio lazima kutumia nguvu kubwa sana, kama ilivyo hesabati kwamba ni somo rahisi ambalo hata vitendea kazi vyake ni rahisi pia, yaani kalamu na karatasi tu. Basi vile vile tunaweza kukemea au kutoa ya moyoni kwa kalamu na karatasi. Kapteni Alexander Isayevich Solzhenitsyn alifariki mwaka 2008 akiwa na umri wa miaka 90. Amepigana vita mbili kwa namna ya kipekee kabisa. Kila vita uwanja wake na kila vita na silaha zake. Lakini vita vilivyomfanya aogopwe zaidi ni vita vya kutumia silaha mbili nyepesi sana, ni kalamu na karatasi tu. Uandishi wenye msukumo kwa jamii. The Gulag Archipelago na One Day in the Life of Ivan Denisovich. Tujifunze kupitia hao. Mwandishi ni Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Unaweza pia kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika Volda BN Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.